Feli kiasi gani?
Ya kiasi cha kufungwa goli 4-1. Kwa hiyo tumepotea kabisa tactically. Tulikuwa na mpango tucheze counter attack ambayo wenzetu Yanga walikuwa wazuri kutuzuia. Tukipata mpira walikuwa wako vile sharp kwenye kutufanyia counter pressing. Na wakiupata wanaweza kukaa nao kwa muda mrefu. Sisi wachezaji wetu ilifika stage kiasi ambacho walikuwa wanashindwa kufanya movement kwa ajili ya kwenda kupossess na kukaa ndani ya mpango. Kwa hiyo nawapongeza Yanga kwa kweli, tactically, discipline wise walikuwa wako very confident, the way ambavyo wanakuja mbele kushambulia, unaona kabisa pattern zao zinavyounganika. Lakini sisi Coast tulishindwa, kuna jinsi ambavyo Yanga walituwahi kinamba. Kwa hiyo kwa kweli kongole kwao.
Kocha, nini kilibadilika baada ya kupata kadi nyekundu na tukaona kwa namna fulani timu inajaribu kucheza lakini mkapata na bao? Nini kilibadilika?
Yes, ilikuwa ni mpango wetu tangu mwanzo kwamba tucheze low block, tuwatafute kwenye transition ya counter attack. Lakini kila tukijaribu tukiwa tupo wengi, wenzetu walikuwa wanaweza kuja ku defend kwa haraka sana. Na sisi kuongezeka ikawa tufanye nini? Tunachelewa. Sasa baadaye tulivyofanya mabadiliko hasa baada ya red card, tukasema basi hatuna cha kupoteza, tucheze mpira katika utulivu zaidi, tuzuie magoli yasije yakawa mengi. Kwa maana hiyo tucheze, tujaribu kupossess zaidi, tukaingiza watu wengi ambao walikuwa wanaanza kukimbia na tumeona kabisa walioingia baadaye angalau wali balance ile speed na energy ya Yanga ambao walikuwa nayo. So lakini haikutosha, Yanga akapata magoli mengine mawili na yes, tukapata goli moja. Yes, tunashukuru tumemaliza mchezo salama, lakini tumefungwa.
Pengine katika mechi hizi mbili umeng'amua changamoto hasa ipo eneo gani?
Bado timu yetu ina wachezaji wengi ambao waliondoka, no, so tutaendelea kuunganisha timu yetu. Ligi ndio mwanzo, imeanza mchezo wa pili. Tunaamini kabisa as we move on timu itaendelea kuimarika. Unaiona kabisa performance inavyokuja juu. Ni Yanga walikuwa na mtego mzuri, walitufanikiwa leo. Lakini ilikuwa tucheze tupate pointi moja walau, lakini wakizubaa tupate goli moja ambalo ingetupa pointi tatu. Kwa hiyo nawapongeza sana Yanga, wana kikosi kizuri na maandalizi yao pia yako mazuri zaidi. Kwa hiyo niwapongeza, mchezo wao umekuwa mzuri zaidi, umetupa funzo kama Coast.
Mpango wako pengine ni upi hasa, labda timu unayocheza nayo ifate mpango wako au wewe ndo ufate mpango wa timu pinzani kulingana na game plan?
Mara nyingi lazima ustiki kwenye game plan ambayo uko nayo, mara nyingi kabisa, lakini hauwezi kuwa na game plan aina moja kama mwalimu, lazima una game plan mbili mpaka tatu kutokana na vile mpinzani anavyokuja.
Kocha, unasema kipigo cha timu yako ilikosa nidhamu ya mchezo, pengine kipigo cha mabao 4 mmestahili?
Siwezi kujibu swali hilo. Shukran sana.
Okay.
Asante sana.